Tukizungumzia ndoa ya Jux na Priscilla, lazima pia utamzungumzia socialite Nigeria anaitwa Eni ambaye ametrendi sana sana kwenye harusi hii ya Jux na Priscilla, na juzi kati hapa ametrendi sana akiwa anaonyesha kuvutiwa na wimbo wa Phina unaitwa Sisi ni Wale, na kwenye hiyo video alimuita Phina mke wake. Kwenye harusi ya juzi pale Superdome alionekana yeye na Phina wakiwa wanacheza mixer kukumbatiana hapa na pale. Moja kwa moja watu wakawa wanaona kama kuna kitu kipo kati ya Eni pamoja na Phina, lakini pia ukiangalia kwenye wimbo huo wa Phina anamuita Phina mke wake, unaona kabisa vitu kuna namna ambavyo vimeenda. Tukasema so mbaya tumcheki Phina kujua nini ambacho kinaendelea. Cha kwanza Phina, tuchane, hivi karibuni mashabiki wamegundua kwamba ukaribu wako na Eni ni mkubwa sana. Labda unaweza kutuambia nyinyi mlikutanaje kwa mara ya kwanza?
Okay, so mimi na Eni tuli link up via Instagram, na mimi ni shabiki yake mkubwa because I love his personalities, energy na nini. So he DM'd me wakati anakuja Tanzania. Na ndo hapo tukaanza kuwasiliana. Yeah, that's how we got to know each other.
Na ni kitu gani kilikuvutia kwa Eni hadi mkawa karibu kiasi hichi ambacho mnaonekana?
Kitu kikubwa ama, ni vitu vingi actually ambavyo vimenivutia kwa Eni mpaka tukaanza kuwa karibu. Ikiwa kikubwa zaidi ni energy yake, maana ni mtu ambaye yuko very energetic, ni mtu ambaye yuko very positive, yuko optimistic, yani alafu yani he's so pure, unajua he's so pure. Plus he's very handsome. Yeah.
Kwa namna ambavyo mlivyokuwa kwenye harusi ya JP pale, lakini namna ambavyo anacheza wimbo wako anakuita mke na vitu kama hivyo, mimi naona kuna zaidi ya urafiki kati yenu. Wewe unalitizama vipi hilo?
Hatari. Mbona kama mambo yanaenda spidi sana. Anyways, mi nachoweza kusema ni kwamba kwa sasa we have great chemistry, mimi na yeye, na kama kuna lolote lile, I think Eni yeye mwenyewe ndo atakayewaambia, lakini let's just wait, time will tell.
Before harusi ya Juma Jux na Priscilla, watu waliwaona mkiwa mnakula pamoja chakula cha jioni, na ilikopo ni kama kuna kitu mnakifurahia, ni celebration fulani. Nini hasa kilitokea kati yenu mpaka ikawa hivyo?
Yeah, that was a date actually. Alinialika tuweze kula pamoja, and nafikiri it's his favorite thing. It's also my favorite thing. Yeah, very few men know how to cook. Very few men wanajua kupika vizuri chakula, and he's one of them. And I was very impressed actually.
Je, kuna mpango wowote wa kufanya kazi pamoja na Eni kwenye muziki, iwe ni fashion au content tofauti tofauti?
Nafikiri ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kwa sababu wote tupo katika entertainment industry. Na yeye yuko upande wa West Africa, mimi niko upande wa East Africa. Nafikiri kuna vitu vingi sana. Eni is very talented kwenye upande wa fashion, kwenye upande wa kuimba pia na vitu kama hivyo. So I think hata mimi niko vizuri kwenye kuimba, kwenye fashion na vitu kama hivyo. So there's so much that we have in common. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu ambavyo tayari tunavifanyia kazi na ikifikia wakati watu watavijua.
Wewe kwa upande wako unamuonaje Eni, kwa sababu umeshakuwa naye karibu na kuna namna ambavyo watu wanamchukulia huko? Wewe tuambie kwenye vitu kama tabia zake mkiwa mnazungumza, vinakuvutia kivipi mkiwa pamoja, kwa sababu yeye anakusifia sana.
So naweza kusema kwamba Eni is a very kind person. Ni mtu ambaye he's very energetic, na ni mtu ambaye yuko optimistic. Yani anapenda maisha, he loves life, he lives life to the fullest. Ni vitu ambavyo pia mimi napenda, na imetokea tu kwamba we love the same thing na tuna chemistry ni nzuri na energy zinaendana na vitu kama so naweza kusema kwamba ni mtu wa namna hiyo. He's very pure, kind, optimistic, energetic, hardworking na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, also handsome.
Unadhani ukaribu wenu sasa unahamasisha kitu ama unaharibu kwa namna ambavyo mashabiki wanavyokuangalia wewe kama msanii?
Kwa jinsi mi ninavyoona kwenye mitandao kama watu wengine, kwa sababu most of mashabiki zetu tuna interact nao kwenye mitandao ya kijamii. Kwa jinsi ninavyoona, naona tu they're very excited, they're very supportive, wako very curious. I don't even know why, lakini kwa jinsi ninavyoona mashabiki zetu ama mashabiki zangu pia, they're very excited. I don't even know why, they should tell me why, lakini I think that's what I see.
Unaweza kusema Eni ni nani kwako? Ni rafiki tu wa karibu au kuna hatua nyingine ambayo mnaelekea kwa namna ambavyo ukaribu wenu upo?
Oh, so nachoweza kusema ni kwamba, Eni's a very handsome man na I'm a beautiful woman, as you can see. So yeah, naweza kusema tu kwamba we're both grown, we're grown ups. Na lolote, I don't know, I cannot confirm anything. So ikiwa kuna chochote, you get to know in due time. Naweza kusema kwamba unajua mimi ni mtu ambaye nina cycle ndogo sana ya watu ambao wananijua vizuri. Yaani tofauti na kuwa Phina wa mitandao, cycle yangu ni ndogo sana ya marafiki pamoja na watu wangu wa karibu. Nafikiri Eni ameweza naweza kusema his part ya watu ambao wako karibu yangu sana, na naona kaamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi. So ameweza kuexperience side yangu ambayo ni kuwa very energetic, nikiwa na roho yangu ameweza kuexperience. Kwa hiyo sio watu wote nawapa access ya namna hiyo. So yeye ni kati ya watu wangu wa karibu, na nafikiri ameamua tu kuweka hadharani mjue mimi ni mtu wa aina gani.
Umemsikia Phina amezungumza kuhusu ukaribu wake na Eni socialite huko kutokea pande za Nigeria, ametrendi sana nchini Tanzania kupitia harusi ya Juma Jux pamoja na Priscilla. Umemsikia Phina alivyofunguka. Unaweza ukaacha maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.